Hello, karibu katika MASTER_PES YouTube channel. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kuplay multiplayer game ya PPSSPP katika simu yako ya mkononi. Kwa fans from South Africa, from Kenya and the other country, you may just watch as what I'm doing here. Also, you do the same. Kwa leo naenda kufundisha jinsi ya kuplay multiplayer. Naomba bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini ili tuwe pamoja. Pia asante kwa ambaye tayari umesha subscribe. Maana tayari umeshakuwa mwanafamilia wa MASTER_PES. Sasa tunaanza sasa hapa, tuko na simu hizi mbili. Kuna hii hapa, hii Aquos. Then kuna hii hapa Sony. Sasa kwenye Aquos huko unakwenda kuwasha wifi kama ifuatavyo. Wifi hiyo hapo. Pia huku hotspot. Hotspot hapo. Zote sijazi switch on. Sasa huku na switch on hapa na hapa na switch on. Kama unavyoona kwenye Aquos hapa imetokea hiyo Xperia, imetokea hapo na imeshajiconnect automatic. Kama haija connect kwa upande wako uta connect. Kinachofuatia baada ya hapa, ndaminya kwenye hii alama ya setting. Ndaminya kwenye hii alama ya setting hii hapa. Hii alama ya setting. Ndaminya hapo kama unavyoona itakuja hivyo. Ndashuka huku chini, ndaminya hapa advanced. Ndaminya hapo. Hiyo yote nafanya ni kutafuta namba zimeandikwa IP address. Namba hizi hapa, hizi zimeandikwa IP address, hizi namba. Namba hizi ndio utakazozitumia kwenye kuunganisha. Hizi namba ni za muhimu sana. Sasa hizi namba tutazihamisha kwenye simu nyingine huku. Tutafungua PPSSPP ya simu nyingine ya hotspot. Kwa tufungue hii PPSSPP. PPSSPP hiyo hapo imeshafunguka. Sasa kuanzia hapo maana yake ndio tuziweke zile namba huku. Tunaziwekaje? Sikiliza kwa makini. Kwanza lugha kama unavyoona ni Hispania, ngoja tuweke Kiingereza ili tuelewane. Then tutaibadilisha tunavyo play game. Taweka hapo lugha ya Kiingereza. Hiyo hapo. Then the back. Haya, ndaingia setting. Nitaingia kwenye network hapa. Kwenye network. Hapo, kishaingia kwenye network. Naomba tufuate step tunazofanya. Vibox vitatu vya mwanzo lazima viwe na tiki. Kwa maana hiyo cha kwanza kimeshapigwa tiki, hichi hapa. Hichi hapa cha kwanza. Hichi kimeshapigwa tiki. Cha pili hichi ndapiga hapa, cha tatu hichi hapa ndapiga. Kwa hiyo vitatu vya mwanzo vimeshapigwa tiki. Nafuatia hapa chini wameandika change, wameandika change pro ad hoc server IP address. Hapa mwishoni wameandika Socom. Hapa ndo tutaweka zile namba, maana yake nitagusa, nitaangalia zile namba huku. Zile namba hizi hapa, 192, 168, 43, 216. Kwa kama zilivyo unaweka point kwenye point kama anavyoandika hapa. Ndafuta zote, nda delete all. Ndaweka 192 point 168 point 43 point 216. Tatu point 216. Hizo namba kama unavyoona ni hizi hapa kwenye IP address hapo kwenye hii simu nyingine, hizi hapa. Sasa tayari nimeshazikopi, nimezikopia hapa. Naona zimejiondoa, ngoja nikopi tena. Namba zile ni hizi hapa, 192, hizi hapa 192 192.168.43.208. Tapiga done, tapiga okay. Tapiga okay hapo. Hapa zitakuwa tayari. Sasa tena nitashuka huku chini vipengele vichache. Huku chini utakuta hapa nimekuandikia compatibility. Hapo utaweka F6. F60 sio F6, utapiga okay. Tutakuwa tumemaliza kwa upande huu. Tutafuata simu ya upande huu. Pia tutakopi settings za huku za kwenye simu hii huku. Tutakopi settings za kwenye simu hii huku zije zionekane kwenye simu ya upande wa pili. Huku tutaingia na kwenye PPSSPP. Tutabadilisha lugha. Tutaweka Kiingereza ili tuelewane. Utaingia tena setting kama kawaida, utaingia set network. Kama kawaida box vitatu vya mwanzoni tiki, hichi na hichi. Vitatu vya mwanzoni. Pia hapa ndo tunajaza zile namba. Kwa zile namba tuliziweka kwenye upande wa huku sehemu ya kwanza, pia na penyewe hapa tutaziweka. Namba zile hizi hapo. Huku hizi hapa namba. Tukoziweka huku na huku tutaziweka hizo hizo. Anza 192.168.43.216. 16. Utapiga done, utapiga okay. Utapiga okay tena. Utashuka chini kama huku mwishoni utaweka 60,000. Sasa tumeshamaliza setting kwa sehemu zote. Utabak pia huku utabak. Itakuwa ipo hivyo. Sababu umeshamaliza setting kila sehemu. Sasa unavyojua hii game huwezi play bila lugha ya Kihispania. Utagusa setting kwa kila game ili kubadilisha lugha. Utaweka Hispaniol hiyo. Pia huku setting utarudisha ile language hii hapa, then uta play game. Uta play game. Sasa hapa utaminya X kila sehemu, X huku huku X. Kwenye kipengele hichi option ninayochagua hapa, nachagua option ya mwisho hii huko ya mwisho. Kila game utashuka hii option ya mwisho, utaminya X. Pia huku nako utashuka option ya mwisho hii hapa iliyoandikwa hadi huko, alafu utaminya X. Hapa sasa kwenye simu moja utachagua option ya juu, simu nyingine utachagua option ya chini. Utachagua option ya chini simu nyingine, simu nyingine utachagua option ya juu. Sasa huku ngoja nichague ya juu, alafu huku nichague ya chini. Kama unavyoona hili jina limetokea hapa linawakawaka hili. Ukiangalia kwa makini, sogeza kamera. Ukiangalia kwa makini hapo, hii imeandikwa MASTER_PES. Hapo kuna neno MASTER_PES ndio imetokea. Sasa utaminya X kwa accept. Kisha minya X kwa sababu huyu huku ndo alikuwa na dominate. Utaenda kwenye next match. Huyu aweza kaenda kwenye next match. Anaenda kwenye next match huyu hapo. Utaenda hapa juu. Utaminya X kwa ajili ya next match. Hapa haina haja. Pad 1 ndo huyu. Ataminya X. Then club hizo hapo utachagua kwa ajili ya kushindana. Kwa mfano huku nichague klabu gani? Huku ngoja nichague labda Arsenal. Alafu huku nichague Liverpool. Kuja hivyo kila mtu atabadilisha jezi kwa upande wake yeye. Kila mtu atabadilisha jezi kwa upande wake yeye. Huyu atabadilisha anavyotaka yeye, huyu wa Liverpool, then huyu kwa Arsenal naye atabadilisha anavyotaka yeye kwa upande wake yeye hizi jezi. Haya, baada ya hapo huyu wa Arsenal kwa sababu ndo pad 1, ngoja niweke za njano za kijani hizo, ataminya X. Haya, hapo sasa ni setting za mechi kwamba dakika 5 mpira gani. Level ya game huwa tunaweka extreme.
Huwa tunaweka extreme. Pia hapo kuna dakika, utaseti dakika, kuna mpira utachagua mpira gani. Baada hapo, kwa sababu huyu kwa juu ndo pad 1, ataminya X. Sasa hapo nitakwenda kupanga vikosi. Nitakwenda kupanga vikosi sasa hapa haina haja. Kila mtu akimaliza kupanga ataminya X kwa upande wake, na mwenyewe ataminya X. Nitalodi hapo. Sasa hapa nadhani itakuwa ipo tayari. Nadhani itakuwa ipo tayari, kila mtu anaweza kaanzisha mpira. Kwa mfano pad 1 ndo anayeanzisha. Kama unavyoona huyu ndo pad 1. Ndani hapo tayari kitu kimekaa fresh na multiplayer imeshasoma. Kipiga O pale anapiga shoot. Huyu huko ndo pad 2. Basi ningependa nikushukuru ambao umetumia muda wako kuangalia video mpaka saizi, mpaka mwisho. Pia unaweza ukabonyeza alama ya subscribe ili tuwe pamoja katika MASTER_PES. Kwa asante sana.